Nambari ya wanahabari wasio na idhini chini ya mwavuli wa baraza la wanahabari MCK ikiendelea kuongezeka nchini. Hamasisho na mafunzo mwafaka yametolewa kwa wanahabari kusajiliwa, lengo lake likiwa ni kupata faida zinazotoka kwa baraza hilo zikiwemo warsha tofauti, ulinzi wakati matukio tata yanapotokea na pia kuendeleza uhuru wao katika sehemu mbalimbali bila ya kuwa na wasiwasi.
It is illegal to purport to practice journalism bila accreditation, isn't it? Because then you miss a few things. You have no access to training. You have no access to journalism and story writing grants, which the Media Council offers from time to time. But most importantly, you lose the press freedom protection, which is by law a benefit of all accredited journalists.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la MCK David Omwoyo aliwaonya wanahabari wanaoenda kinyume na sheria za wanahabari kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria, hapa akiwataka kuwajibikia kazi yao, kuifanya kwa uwazi na pia kwa haki bila ya kukandamiza upande wowote.
We all seek truth, objectivity, accuracy, no harm, isn't it? Right of reply and all that. So that little club of professional media personnel is a combination of you're either skilled or trained or both, but most important is that you are committed to the values of accuracy, transparency, truthfulness, and the do no harm principle, isn't it?
Aidha, gavana wa Siaya James Orengo aliwarai wanahabari kutekeleza uhuru wao kulingana na vipengee vya katiba kwa kupeperusha taarifa za ukweli bila ya kueneza vita dhidi ya asasi za serikali, hapa akiahidi kuwa atawapa urahisi wa kupata habari hitajika kutoka kwa afisi yake na pia kaunti ya Siaya kwa ujumla. Maneno yake yakiungwa mkono na kaunti kamishna wa Siaya Jim Njoka alowataka kueneza taarifa zinazoikuza taifa la Kenya.
If you look at the current constitution, the freedom of expression is crafted in very expressive terms and obligatory terms, mandatory terms. But the distinction I wanted to make is that we do not just have an article dealing with the freedom of expression, and that is Article 33. We must give access to the media and to, for that matter, every Kenyan to get information about the county as a government entity.
I'm telling you, those things that are good, support them. Don't just highlight challenges, problems. You need to be balanced.